Mashemeji ndani ya Mashemeji Derby itakuwa inapigwa weekend hii. Gor Mahia Kogalo wanacheza na AFC Leopards Ingwe ya Matere ndani ya uwanja wa Kasarani Stadium. Mechi ya kwanza itakuwa inaandaliwa hapo. Hii ni baada ya kipindi cha miaka 2 tangia uwanja ule ufungwe. Evans, Mashemeji second leg, manake first leg iliisha 0-0. What do you expect in the second leg?
Sitarajii kwamba kutakuwa na matokeo mengine zaidi ya yale tulishuhudia first leg, because ukiangalia, in as much as Gor Mahia wamejaribu kurudi kwa ile fomu yao ya kitambo, bado kuna msuko msuko, especially kwa hiyo kikosi chao kulingana na the recent happenings. Coach amefall out na technical bench, sijui amefall out na player. So I think it's so many things going through Gor Mahia, pressure ya title race. Then Ingwe wanajua hawa ni our biggest rivals, we cannot hand them the title easily. So if you ask me from my point of perspective ni kwamba natarajia hiyo game itoke sare. Sababu ni moja, hii ni game ambayo timu pande zote mbili zitakuja kwa lengo la kubana. Sababu Gor Mahia wakifunguka watapigwa bao ambalo itakuwa vigumu wao kukomboa. Na FC pia wakifunguka, Gor Mahia ikitangulia kuwafunga, jua ni hivyo imeisha. So sidhani kama kutakuwa na ile fluidity, kutakuwa na ile tactical awareness from both sides, but sitatarajia kwamba kutakuwa na high risk performance from players, ati kupeana opponent enough space ya kufanya mambo yao, but sidhani ndio.
Mark, ukisikia Evans jinsi ambavyo anaangazia kikosi cha Gor Mahia na kikosi cha Gor Mahia Kogalo na AFC Leopards Ingwe, anasema hatarajii makubwa kutoka kwa yale matokeo ambayo yalifanyika katika ile mechi ya kwanza ama mkondo wa kwanza ambayo ilitamatika sare. Na ukiangalia kocha wa AFC Leopards Fred Ambani amekuwa analalamikia kikosi chake, unapata safu zote zinafanya vyema lakini safu ya ushambulizi haionyeshi makali. Sawia pia ukiangalia kikosi cha Gor Mahia Kogalo, licha ya kuwa kwa title race wamekuwa wanafanya vyema, lakini safu yao ya ushambulizi haijakuwa nzuri zaidi msimu huu. Labda wewe tukienda katika ile mechi ya mkondo wa pili, Gor Mahia na AFC Leopards wanakutana ndani ya uwanja wa Kasarani, wewe unatarajia nini kutoka katika huo mchezo?
First of all, based off mechi ya kwanza ambayo ili take place Nyayo Stadium, tulitell as much as game ilikuwa nzuri in terms of mafans kuja kwa wingi kushabikia timu zao, there was a gaping lack in quality, especially in the final third. Na uliona hiyo ni kitu yenye Sinisa Mihic ali complain about. Kenya hatuna wachezaji wengi ambao wako na quality kama Austin Odhiambo. I think heading to this game, ukiangalia kama AFC Leopards kuna wachezaji hawana, watu kama Hassan Beza na Kilimadada are away on international duty. Recently watu kama Sydney Lokale wamepata majeraha. So saizi anakuwa forced kutegemea Christopher Koloti pale mbele. Ana mix up things akijaribu kuona if things will work, na unaona as a result upungufu wa kikosi chake umechangia pakubwa katika wao kuanza kupata matokeo ambayo hayaridhishi watu. Kwa hivyo it's all about a gaping lacking quality. Na unaona same thing with Gor Mahia, where saizi kama bao zote ambazo wanapata ni from set pieces, either ni Austin anafunga bao ya set piece, ama hata jana unaona pia ni defender alifunga again from a set piece situation.
Yeah, true. Yeah, true.
So heading to this game, as much as yes I expect euphoria itakuwa, kila kitu itakuwa, mashabiki watakuja, itakuwa vizuri kutest the fact Kasarani Stadium for this with this game ahead of CHAN 2024. Quality ya ball sidhani itaridhisha vile because of hizo situations ambayo nimeongelea, lack of creativity from both sides, na kama bao itafungwa itakuwa from a set piece situation, na bao mwenye atashinda atashinda by a goal to nil. But most likely vile hii game inakaa and given the situation as it stands, naona hii game most likely itaibuka sare.
Sare.
Sare, naam.
Evans, ukiangalia the first leg match bana, hiyo game ilikuwa hyped vizuri na federation, mashabiki wakajitokeza kwa wingi, wakatazama mechi, mechi ikaisha, wakatoka bila vurugu, wakatoka bila kusukumana. Though before game ianze, kwa ile gate ya Gor Mahia ndio kulikuwa tuna tear gas kidogo, but mafans wa Gor Mahia na AFC Leopards, jinsi ambavyo tunajua ile kupigana wenyewe kwa wenyewe haikukua. What should we expect in this game ambayo itakuwa inachezwa pale Kasarani in terms of mafans, na tumeona venye mambo imekuwa inaenda story na hooliganism. What should we expect?
Nadhani kwamba I think fans should pick up from where they left after ile performance ya derby, because during that derby tuliona ule utulivu, ukakamavu wa mashabiki wote kwamba hizi ni timu zetu, acha tuzisupport kulingana na jinsi ambavyo tunacheza. Kwangu mimi nadhani kwamba it is high time again mashabiki wajitokeze kwa wingi, watazame mechi kule Kasarani, na sidhani kama mambo na vita, vurugu inaweza ikasaidia ama kuinua level ya football standards yetu hapa Kenya. The only way ni we just have to give our best na kusema kwamba atakayeshinda ashinde na atakayeshindwa pia akubali, ila si kuleta vita ndani ya uga. Ndio.
Mark, mwisho tukimalizia, ni kipi ambacho uliona kilifanyika katika mkondo wa kwanza kilifanyika vibaya ama kilifanyika hakikuendana na zile kanuni za CAF, FIFA ambacho shirikisho pia na vikosi vyote viwili inafaa viangazie katika raundi ya pili?
Ticketing, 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 ticketing. Simple. Sijui kama hilo jibu langu limeelezea everything that needs to be said, but like we saw in the first, juu AFC Leopards ndo walikuwa home game at the time.
Yeah, true.
Uliona like despite the fact that tickets ziliuzwa, walitumia, I think, shirikisho, I think Big Brother, if I'm not wrong, to try and sell these tickets. Tuliona pia vitu zingine, hata kama wanahabari wali apply for accreditation, unaona accreditation zingine zilikuwa zinachukuliwa na hawa watu wana security ndo waende wauze, wapee watu wengine kuwaingiza kwa stadium. So I think that is the only thing that needs to be adhered to. The moment hiyo kitu itakuwa addressed, and especially considering ni Kasarani Stadium, Kasarani ambayo imetoka kurenovatiwa na haijatumika for a long time, and then ilete vurugu, hizo viti zote na hizo kanuni zote ambazo government ime adhere to make sure that the stadium meets CAF requirements, alafu ivunjwe at the first time of asking, haita paint good image.
Renovate. Inafaa Msonye tena aseme venye alisema.
Yes. Kwa hivyo Musonye inafaa aseme alivyosema, if one single seat is broken, no team will be allowed to use the stadium.
Ama hata chupa tu kurushwa.
So ticketing systems, the moment ticketing system itakuwa refined and efficient, then from there everything else will be smooth.
Haya, kauli mzuri kutoka kwa Mark na Evans pia. Hii inaashiria kuwa wiki hii mashemeji derby watu wameanza kujipanga, na ilianza hivi majuzi FC Leopard wakicheza na Tusker. Baada ya mechi ulikuwa unasikia kocha Fred Ambani akisema kuwa aliweza kumtoa Kaisi ndani ya mchezo sababu ya kujipanga ndani ya mashemeji, manake alikuwa na kadi ya njano awali, kwa hivyo hakuwa anataka apate kadi nyingine ili akose kucheza derby la mashemeji. Mpenzi mtazamaji, yule ambaye unatufuatilia wewe, unaona mashemeji derby itakuwa inaenda vipi? Itakuwa ni sare, Gor Mahia watakuwa wanashinda, FC Leopard watakuwa wanashinda? Ingia hapa ndani ya comment section utoe ubashiri wako derby hiyo ya mashemeji ambayo itakuwa inachezwa ndani ya Kasarani. Kumbuka Kasarani itakuwa inafunguliwa mara ya kwanza chini ya miaka 2 iliyopita, ndio ilikuwa mwisho uwanja huo kutumika. Kwa hivyo vikosi vyote viwili vitakuwa vinaingia pale kupambana na pia kuonyesha matumaini. Kila mchezaji atakuwa anaonyesha matumaini yake ni kwa nini kocha wa timu ya taifa anafaa kumjumuisha ndani ya kikosi kile ambacho kitakuwa kinashiriki mashindano ya CHAN mwezi wa Agosti. Kufikia hapo hatuna la ziada. Nimekuwa kwa Mbunya Kingsley Brand ndani ya makala ya Recap ndani ya Pulse Sports Kenya.
Mark Kinyanjui, Kenya Wai.
Osuru Evans mwenyewe.
Bye bye for now.
Adios.
Shukran.